Mbona sifanani na mbuzi? Kikaangalia kushoto, mbona sifanani na kondoo? Mimi ni mfalme wa pori, kikasepa porini. Na wewe leo neno la Mungu linapokuja ni kioo. Leo utajiangalia, utasema hapana, mimi ni wa thamani, mimi ni wa thamani, mimi ni wa thamani, mimi ni wa thamani. Leo utajipima mwenyewe, ujiangalie. Kuna wengine mmepoteza thamani kwa kupoteza tu thamani yako, umekula mpaka nyasi wakati wewe ni simba. Kwani wangapi mko hapa? Ulipoona unachelewa kuolewa ukasema aje yeyote ili mradi anapumua. Akaja yeyote kakupa mimba, Tigo amehama yuko wa hoteli kakuacha unalea kitoto. Kwani wangapi hapa mnalea kitoto wa baba hawaeleweki? Ukala nyasi, nyasi zimekulisha adabu. Simba hata njaa ikiwa kali anasema mimi ni simba, siwezi kula majani, siwezi kula majani. Mwanaume umechelewa kuoa eti aje yoyote tu. Hivi unatujua wewe? Wewe achana na wanawake wewe. Wengine mnajificha kanisani, unasema pale ndo nitapata anayemjua Bwana. Sikia nikwambie usichokijua. Kanisani tumechanganyika magugu na ngano, usije ukatusaidia kung'oa magugu. Sikia mwanaume nikwambie, acha kuona mdada anaimba hapo utafikiri Yesu anarudi. Kule ndani utakutana na nyimbo, utakutana na kitu kinaitwa malezi. Alielewa huyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo utajipima mwenyewe, ujione wewe ni simba au ni kondoo au ni mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Nje wewe ni mwanadamu, ndani yako una moyo wa simba kwa sababu ya Yesu aliye simba wa kabila la Yuda, aliye simba wa kabila la Yuda. Ndani yako wewe ni simba. Hata kama nimechelewa kuolewa, ninachojua mimi ni mama mchungaji ajaye, mimi ni mke wa bosi ajaye. Umejikatiaje tamaa? Sikia nikwambie, mimi waga simuogopi aliyechelewa, yani simuogopi aliyetangulia kuolewa. Wakoke tumeshamuona. Namuogopa ambaye hajaolewa, maana sijui ataolewa na nani. Simuogopi aliyetangulia kujenga, maana nyumba yake nimeiona. Namuogopa ambaye hajajenga, maana sijui atajenga kitu gani. Unayemcheka amechelewa kujenga, huenda atakuja pembeni yako atajenga ghorofa, uishie kuaibika. Angalia jirani yako, mwambie jirani, usijichukulie poa, naweza kuwa bosi wako ajaye. Chapia Yesu makofi. Sikia nikwambie, ukijua thamani yako hautagombana na watu, maana unajijua wewe ni nani. Daudi hakupambana na Sauli, alijua alichobeba, hakupigana na Sauli. Sauli anajaribu kumtafuta Daudi, Daudi anasema Mungu hapana, ugomvi wetu mimi na Daudi, yeye alipakwa mafuta ya chupa na mimi ya pembe, nina upako kuliko yeye, lazima apambane, lazima apambane. Huo ndio ulikuwa ugomvi wa Sauli na Daudi. Sauli alipakwa mafuta ya nini? Ya chupa. Daudi akapakwa mafuta. Hatufanani. Wewe ni wa pekee. Hebu angalia hata mkono wako haufanani na mkono wa jirani. Wewe ni wa pekee, ni wewe kama wewe ni wa pekee. Sikia nikwambie, ukijua thamani yako hautashindana na watu. Unapotuona tumefika hapa, sio hakukuwa na mawe, kulikuwa na mawe ya kutosha njiani. Wanarusha mawe na inamisha vichwa, mawe yanapita, naendelea na safari, naendelea na safari. Sikia nikwambie, ukijua thamani yako, mwenye thamani ni kama vile muuza mayai. Umewahi kuona muuza mayai anagombana njiani? Wanaouza mayai tunawajua. Umewahi kukuta muuza mayai anapigana ngumi? Labda muuza viazi, maana hata akimwagika hana hasara. Sasa jiulize, unayegombana gombana na watu, unayechelewa kusema sema ya watu, ya kwako.
Fulani sare yake sijui alishona kwa nani, utafikiri fundi ana makengeza. Yaani unaangalia kinguo ya fulani ya nini, ya kwako mafuta yamekushinda, ya fulani utayaweza. Muuza mayai hajawahi kugombana njiani, hata ukimchokoza nenda umpige ngumi, yeye anang'ang'ania mayai yake. Nataka nirudishe thamani ya mtu iliyopotea. Kuna mtu uko hapa kwa sababu tu ya unayokutana nayo huko nje, yameondoka na thamani yako. Ulipoachwa na yule mwanaume akaondoka na thamani yako, umejishusha. Ulipoachwa na yule mdada akakupiga chini na thamani yako ikaondoka. Leo thamani yako irudi kwa jina la Yesu.